Kimsingi tumepoteza game moja na pengine tusiangalie sana kupoteza tu, wakati mwingine unaangalia umepoteza na nani, unafahamu eh? Kupoteza na Algeria sawa, kufungwa ni kitu kibaya, lakini pengine hatutakiwi kuona kama tumepata labda disappointments kubwa sana. Ingekuwa tofauti labda tumefungwa hapa, tumefungwa na mtu mwingine, let's say Niger au watu wengine, lakini kupoteza dhidi ya Algeria ni kitu kibaya, tumepoteza pointi, lakini nafikiri bado tuna nafasi ya kusonga mbele, kwa sababu maana yake tutakuwa tushamalizana na Algeria hapa nyumbani, tutapokea wageni wawili ambao naamini kwa jinsi timu inavyo perform tunaweza kupata matokeo.
Katika namna ambavyo tumecheza leo, mchezaji gani wa kwetu Tanzania amekuvutia?
Mi mtu ambaye kiukweli amenivutia sana leo ni Samatta. Kwa sababu gani? Angalia first half Samatta alikuwa anacheza kama pale katikati, lakini second half akaweza kuswitch akaenda pembeni na tuliona kitu ambacho kilikuwa kinatokea. Unaona kabisa mashambulizi alikuwa ni makubwa, lakini namna ambavyo alikuwa anawahamasisha wenzie. Unajua somehow kuwa mchezaji sio tu vile unavyo perform wewe, hata unavyowafanya wenzio wa perform. Kwa hiyo unaona Samatta alikuwa anahamasisha, hamasisha sana wenzie wafanye vizuri. Kwa hiyo mimi kwangu amenivutia zaidi kuliko watu wengine.
Ongea na Watanzania kuhusiana na michuano hii, kuipa moyo timu yao ya taifa.
Nafikiri watu wanatakiwa kuendelea kuja uwanjani. Leo mimi nimefika hapa uwanjani lakini sijafurahishwa sana na attendance. Yaani watu ni wachache. Kwa nafikiri watu wanatakiwa kuendelea kuja uwanjani, japokuwa wanaweza wakasema kuwa matokeo ndio yanafanya wasije uwanjani, lakini pengine wao wakija itawapa hari wachezaji kutafuta matokeo mazuri.